Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We, wala nitakutibua tibua hiyo macho yako sasa hivi. Unajua unaniletea mzaa wewe. Hiyo ni nini unaangalia sasa? Nitakutibua tibua hiyo macho sasa hivi nitakutengeneza.
Mimi basi niko ndani.
Uende ndani ufanye nini?
Ikiwa ni talaka rajiia, baada ya kuwa wao waishi pale pale nyumbani pamoja, wanasema ni vizuri na ni sunna yule mwanamke awe atajipamba pamba na ajirembeshe rembeshe na ajibodoe bodoe, awe mara kwa mara afanya nini, yuamchuna chuna yule mwanamume, yuamkera kera, yani yuampita pita pale kwa mbele.
We, kumbe ino dini yetu ina raha hivi. Yaani mtu akitaka kuachika yeye mwenyewe tu ameamua. Kwa hiyo mimi sheria nafaa nikae kwangu miezi 3 mpaka ida yangu iishe ndo naweza kutoka. Na katika hiyo hiyo miezi 3 naweza kufanya mbwembwe zozote ninazozitaka mimi ili mume wangu arudi. Hata jambo wa safari ino Msomali nakwambia naenda kujipaka marashi na mahudi, si mume ankwenda msikitini, akija atanitaka mwenyewe. Safari ino Msomali lazima atoke. Haina haja nimtile fitna. Nafanya mbinu zote ninazozijua mimi, zote nilizofundishwa na nyakanga wangu. Mume wangu atarudi. Welcome back ino inaitwa. Yaani hapa napaka tu wanja wa sunna na huu hudi utakuwa umetosha. Mwenyewe yopenda macho yangu meusi.
Bismillah. La ila. Wewe ndio umebaka hiyo marashi yote na hiyo udi yote, wewe ndio unajipodoa podoa nayo.
Sasa cha kushangaa
Wala unajua wewe unakuja hapa, nimeona nia yako ni mbaya msichana. Wewe iko unataka bwana yangu mara nyingine. Unajua hiyo uko kawaida ufai kupaka hiyo marashi wewe.
hebu sema na roho yako, sema na nafsi yako.
Hakuna kitu kama hiyo msichana wewe, wacha maneno mingi.
Mtoto wa kike tulia.
Nimeona hiyo michezo unataka kufanya kwa hii boma yangu.
Mwenye maneno mengi mimi ama wewe?
Kwa hiyo wewe unataka kurudia bwana yangu, unataka kuiba, si ndio? Ujue ni hata mimi iko kujipanga hivyo hivyo.
Usiniharibie mood.
Hata uvae nini, upendeze, nikae gunia hivi.
Sasa sije, mbona washtuka? Mbona washtuka mtoto wa kike?
Bwana yangu ndio amenichagua hivi. Wacha kujifanya hapa saitani wewe.
Sasa kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uko na vituko sana wewe, usidhani sijaona hiyo. Nimekuja kuona venye unaingia tu kwa hii boma. Nilikuwa nimeona hiyo. Saitani. Nini nifungulie bwana yangu.
Habibi, roho yangu, kipenzi changu.
Ah, bwana yangu karibu. Kuja, niko na surprise nataka kukuonyesha. Kuja, kuja uone.
Kuna nini tena mke wangu?
Kuja uone. Ni nini?
Ah, hizi trick huwa naziona TikTok.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mtu yafanya hivi alafu
Trick gani sasa na mimi nataka kukufanyia surprise?
Le monde part en couille.
kitu gani?
Si ushafungua macho?
Salamu alaikum.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc.
Waalaikum salam. Karibu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We, wala nitakutibua tibua hiyo macho yako sasa hivi. Unajua unaniletea mzaa wewe. Hiyo ni nini unaangalia sasa? Nitakutibua tibua hiyo macho sasa hivi nitakutengeneza.
Mimi basi niko ndani.
Uende ndani ufanye nini?
Mimi wacha nifanye shughuli zingine.
Wewe unajua unanitafutia pia laana ya mume. Usitake kunitafutia laana wewe. Sheitani wewe, brukenge ya mtu.
Habibi, habibi, habibi.
Na wewe, wewe kinyago, wewe. Hebu unajua tusitafutane msichana. Unajua mimi nitakuunda mbaya sana, unijui vizuri.
Mbona kama unataka kulia shoga?
Hey, unajua hiyo kenye unafanya ni laana.
Laana gani? Kujipendezesha ama kunukia vizuri mtoto wa kike?
Wewe uko kwa eda, as long as uko kwa eda haufai kufanya hizo vitu. Unajua ni dhambi.
Nafaa kufanya nini niambie?
Mimi kama hujui, wacha nikuambie kitu kimoja.
Ehe.
Kama hujui mimi, kama hujui dini vizuri, nitakufundisha na makofi, nitakutengeneza vizuri.
Mbona kama wajingatangata? Mbona mimi kama wewe ongea nikuelewe mtoto wa kike.
Nakwambia, wacha sitaki kukuelewa.
Mbona watetemeka?
Kama unaogopa kuelewa, wacha nikwambie msichana.
Jiamini uongee. Ehe, wasemaje?
Kama hiyo kichwa yako imeshindwa kukuelewa vizuri, nitakutengeneza.
Ehe.
Na kutengeneza tena mbaya sana.
Sasa tutatengezana vizuri, mimi nakutengeneza kimahaba Kiswahili, wewe nitengeneze kwa Kisomali. Mume namtoa siku ya ngapi mume hajabadilisha kanzu? Eh?
Hiyo ni yake, pengine mwenyewe anapenda hiyo.
Haya sasa ngoja, nishaingia ndani ya house.
Huwezi jua. Oh, sasa hiyo ndio unaweza niambia? Wacha hiyo 3 months iishe tuoneshane sasa hapa kwa bongo utaka.
Wasubiria 3 months, mimi nakupa wiki moja. Usije ukashangaa ukapandisha jini la Kisomali.
Nyoka kiwete wewe.
Wariaha, wariaha. Ah, jamani mahaba, mahaba matamu ni haya yaliyokuwa kwangu.
Mimi ndio naambia hivyo wewe. Wewe mrogi. Saidani.
Napendeza eh?
Hata uvae nini haupendezi.
Wasikie hiyo harufu? Wasikie hicho kiharufu lakini.
Haupendezi.
Huo wivu. Huo wivu.
Haupendezi. Wacha tu nikwambie ukweli, uko na sura ngumu.
Leo wapika nini?
Enda upike wewe. Si umekuja kwa nyumba.
Nipike nini? Mimi nasikia kuna maragi ya mnazi shoga yangu.
Si uende upige hiyo mraga ya mnazi yenye unajua.
Basi usikasirike. Pole pole nitakufundisha mambo.
Haki ya Mungu. Unajua wewe utafanya mimi nikuunde vibaya.